Asifiwe. Situsalimiane hewani hivi hata ingawa siku jameni. Hey! Hey! Mimi naona mko chonjo sana. Watu wa Limuru, kwanza nataka niombe msamaha jameni. Wananchi ndio wamenifungia njiani, ningefika mapema, mnisamehe. Lakini mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa hapa Limuru. Mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa Limuru. Nikiwa mapema ndio tuonane uso kwa uso, sawa sawa. Lakini hata na hivyo, mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Limuru. Asanteni sana watu wa Limuru. Mara ya mwisho nilikuja hapa kwa mambo ya maji, si ni kweli? Katika mji wenu huu wa Limuru tumeweka pesa shilingi milioni 700 ya maji na sewage system ya hapa Limuru, sawa sawa, na mambo yale mengine yote hapa county number 1 tumepanga, tumejenga kilomita 700 mpya, tumepanga, tumejenga technical training colleges saba mpya, tumepanga, tumejenga, tumeongeza stima mpaka watu 520,000 people are connected to electricity in Kiambu County. Ndivyo, tuko pamoja. Lakini leo nauliza hawa wangwana wenye mabango waweke chini ndio tuweze kuongea na wale wananchi. Tafadhali, kwa heshima, please, please, tafadhali tuwekeni chini ndio tupate nafasi ya kuongea na kila mtu. Sawa sawa, sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi, watu wa Limuru, mimi nimefika hapa hata ingawaje ni jioni, ili tukubaliane, sawa sawa, ili tufanye nini? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tulipanga na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, serikali tukaanza 2013, tukapanga, tukajenga mabarabara, tukajenga reli, tukaunganisha stima, hata shule ya TTI tukajenga, si ni kweli? Mwaka wa 2017 tukawaambia tunaunda serikali tena pamoja na nyinyi, na tulikuwa tumetengeneza mpango ya Big Four, na ndani ya mpango ya Big Four tulikuwa na mambo ya ajira ya hawa vijana, mpango ya housing, value addition, agro processing, manufacturing. Ilikuwa ajenda yetu ya kupatia hawa vijana ajira. Tukapanga mambo ya kilimo na mambo ya matibabu, lakini bahati mbaya ule mtu ya kitendawili akatutembelea akatuletelea kisirani. Tunaelewana? Akatuletea mambo ya rege, akatuletea kisirani, chama ya Jubilee ikasambaratika, ajenda yetu ya Big Four ikakwama, akatuletea rege, naye Mungu wa mbinguni akatusaidia akasimamisha rege. Alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae, lakini Mungu wa mbinguni alisimamisha rege. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, tafadhali, tafadhali kidogo, lazima tukubaliane jameni, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, hata ingawaje huyu jamaa alisambaratisha mpango yetu, mulisikia juzi nikiwa pale Mashujaa nilisema ile kazi hatukufanya ndani ya Big Four tayari tumepanga ili tuifanye ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu tunatimiza. Tunaelewana? Tunasema hivi, kabla ya hawa watu kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, wangoje tubadilishe uchumi.
Ili hawa vijana tuwapangie ajira. Hawa ni vijana wetu tumewasomesha. Hawa ni watoto wetu tumewalipia karo. Lakini kwa sababu ya kukosa ajira, wengi wao wameingia kwa mambo mabaya. Wengine wameingia ulevi, wengine madawa, wengine uhalifu, wengine depression. Lakini sio makosa yao, ni kwa sababu tumekosa kuwapangia ajira. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Limuru, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka pesa bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira. Neguo, neguo, nataka nirudie. Ngojeni. Nataka nirudie. Nataka nirudie kwa sababu ndio ukweli. Mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaweka katika budget yetu ya kwanza, priority number 1, bilioni 100 ya miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Limuru. Sawa sawa. Nataka munisikize jameni, kwa sababu mambo tunaongea hapa ni ya muhimu. Sawa sawa vijana, tafadhali. Mimi nasema hivi, inawezekanaje marafiki zetu ati mtu atuambie ati hawa vijana wangoje, wako na ma certificate, wako na madegree, wako na madiploma, ati hawa vijana wangojee ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tutengeneze kiti ya prime minister, sijui assistant prime minister, sijui deputy prime minister, sijui vice prime minister, ya mambo ya viongozi, na hawa watoto wetu wanahangaika? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? It is foolishness. Ama namna gani, my friends? Hiyo ni ujinga bwana. Wacheni mambo ya ubinafsi, mambo ya vyeo na viongozi wacha ingoje. Kwanza tu sort out hawa vijana, tuwaokoe. Hawa ni watoto wetu, hawa ni vijana wetu. We must give first priority to this generation. Tunaelewana watu wa Limuru? Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara wote, hakuna biashara, biashara inafanyika katika micro, medium and small enterprises. Ni kweli? Tunasema tunaweka pesa ya serikali katika micro, medium and small enterprise ili tuinue biashara ya hao watu wadogo. Hawa tuwapangie mahali watafanya biashara, tuwapangie sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali, hazina maalum ya kuinua hawa wafanyabiashara. Wengi hawana security, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anawalipiza 10% per day. Wakikopa pesa wanakopa Fuliza. Fuliza wanawalipiza 6% per day. Hakuna biashara inaweza kufanyika kama unakopa pesa 10% per day interest. Ndio wananchi wengi wameingizwa ndani ya CRB. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali, watu wa Limuru. Mimi niko na maswali matatu. Ya kwanza, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Sawa? Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Hapa kwa hawa vijana ambao hawana kazi kwanza? Tusort hawa vijana kwanza, tuwapatie pesa ya ajira kwanza, alafu tuende kwa mama mboga tumsaidie, tumuinue biashara yake.
Alafu tumsaidie mkulima atuzalishe chakula ya kutosha. Yaani mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, ndio tuende up. Yaani bottom up. Mnasema bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa ni. Mimi nauliza nyinyi, si tumekubaliana mpango ni bottom up? Na tumekubaliana kwamba chama ni UDA. Sasa mimi niko na swali ya mwisho. Tafadhali naomba munijibu. Tafadhali munisaidie kujibu. Niko na swali ya mwisho. Watu wa Limuru mtanijibu? Mimi nataka niwaulize. Si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata maji hapa Limuru inaendelea? Tukaunda serikali tena 2017. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati kuna mtu anatuambia ati sisi tumekosa mpango, tumekosa plan, ati hakuna kwa hao watu milioni 8, hakuna mtu mmoja anaweza kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze? Ah, my friend, hiyo ni madharau, hiyo ni matusi. Hapana, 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 hapana. Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, sawa sawa, mimi nauliza kweli, sisi ni watu wazima ama namna gani? Na tuko na akili. Ati mtu anatuambia ati sisi watu tulifanya komera komera, tukafanya turakudhuruka, tukaunda serikali mara mbili, ati sisi wote tumepotewa na akili, tumekuwa wajinga mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Ah, wacheni nani? Ah, watu wawache madharau na wawache upuzi. Ama namna gani? Tuko pamoja? Sasa mtu hajajulikana kwa kujenga chochote. Kama sio kung'oa reli anavunja chama. Kama sio kuvunja chama anavunja Big Four. Sasa mnataka kutuletea mtu ya kubomoa? Sisi ni watu wa kujenga. Tunatafuta mtu ya kujenga ama ya kubomoa? Saa hii si chama yetu ya Jubilee imesambaratika? Si ni huyo mtu alikuja kusambaratisha? Sasa mnataka twende hapo? Na kwanza hata mimi nasikia hata kutoa sadaka ni kazi ngumu. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata mtu hawezi kutoa sadaka anaweza kutuongoza? Sisi ni watu ya Mungu bwana. Sisi ni watu wa kwenda kanisani. Tunamwamini Mungu. Mtu ambaye hawezi kutoa sadaka hawezi kutuongoza. Si atatuletea uganga? Hapana, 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 hapana. Hapana. Hawa watu wanazungusha bwana kitendawili kina Nyoro, waambie watu heshimu. Sisi tuko na akili. Akwende kabisa na hiyo watu yako. Ama namna gani? Leko kana tikuo. Tumekubaliana? Sisi tuko na mpango, hatuna mpango. Tuko na chama, hatuna chama. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na tumejipanga. Hebu nione wala wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Watu hawaje upuzi. Tumekubaliana Limuru. Nimesema mimi niko na deni yenu. Lazima nirudi hapa mchana. Ndio niwaone macho. Ndio tukubaliane. Hiyo serikali ya mwaka ujao tuunde pamoja. Niko hapa na viongozi wengi. Niko hapa na muungwana anaitwa Maina. Ni wa Limuru hapa. Sema bwana Maina.
Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, UDA! Your Excellency, karibu sana Limuru. Na tunasema hapa ni mambo ya UDA. Wamama wa soko, watu wa bodaboda wameniambia wanataka kuja kwako kukunywa chai, na wamenipatia proposal yao nikupatie uangalie mambo ya sacco yao. Alafu Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu najua utakuwa rais wa Kenya na mimi ndio nitakuwa mjumbe hapa. Kuna lori ilichomwa na Charity Ngilu. Kuna lori ilichomwa na Charity Ngilu Hivyo ukiwa rais na mimi mjumbe, unipatie ruhusa nitumie pesa ya CDF niwanunulie hawa watu gari. Hawa watu hawa walichomewa gari. Hawa walichomewa gari. Alafu mara kitu ya mwisho, harambee! Kitu ya mwisho, Mheshimiwa Rais, upange siku tukuje kwako, tukunywe chai na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Githire, pia anatafuta kiti hapa.
Wetu, wewe ndiye mkubwa wetu, tunakuomba ucheze kama wewe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Andũ a Limuru, mwĩkuo? Mama, nĩ twakena mũno. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ mweteterera nginya ũtukũ na nĩ tũgacoka kwĩ mũthenya. Njamba nĩ ĩno, ũyũ nĩwe president witũ ũyũ, ona mwenderio kitendawili, ũyũ nĩwe witũ. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Mheshimiwa Deputy Rais, kabla niende, huyu jamaa amekuchora vilivyo huyu. Na hii picha, haya, leta basi. Augire ti wega. Haya, asanteni sana, nĩ tũgoka kwĩ mũthenya, Ngai amũrathime.
Hey, Limuru, hey! Limuru, ah! Chama ni gani? Mpango ni gani? Rais ni nani? Na gavana ni nani? Asanteni sana Limuru. Nataka kuuliza ingine moja. Huyu mzee mnaona hapa anajua kazi? Najua anajua kazi. Tupatieni kazi. Mtaona vile tutatengeneza hii kaunti na hii nchi. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Shuka kwanza, shuka kwanza. Ngoja huyo ashuke.
Niko hapa na huyu muungwana Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa.
Haya, Limuru oye! Limuru mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Tũgeithanie tu ciara-inĩ. Asante, asante. Mheshimiwa Deputy President, hii watu ni watu wanakupenda sana na pia ni watu wananipenda sana. Mimi nataka niambie watu ya Limuru, sisi wote ni mahustler na chief hustler ako hapa, na next year atakuwa rais wetu, na mimi baba nitarudi kiti ya gavana. Alafu niwaambie kitu moja, wale arĩa megũcemania na Njoro mere Njoro Acokerie Raila ngatho na Matiang'i na Maina Kamanda na Deep State na andũ a DPP arĩa mandutire obici, akĩnengerwo obici ya kũiya. Nyoro arie kahora, atige mwĩtĩo. Gĩtĩ kĩa gavana kĩheanagwo nĩ mwananchi. Nĩ tũraiguithania? Next year nĩ tũkahũra kura ithuothe, nĩ tũkahũra UDA, UDA, UDA. Asanteni sana, Mwathani amũrathime mũno. Thank you.
Haya, tuko na kina mama hapa wananiambia women rep. Tuko na Wangari, mpigeni makofi. Aya, aya, aya. Limuru hamjambo? Limuru hamjambo? Limuru Moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Situsalimiane hewani hivi hata ingawaje imekuwa usiku jameni. Hey! Hey! Ninaona mko chonjo sana. Watu wa Limuru, kwanza nataka niombe msamaha jameni. Wananchi ndio wamenifungia njiani, ningefika mapema mnisamehe. Lakini mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa Limuru. Mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa Limuru. Nikiwa mapema ndio tuonane uso kwa uso. Sawa sawa. Lakini hata na hivyo, mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Limuru. Asanteni sana watu wa Limuru. Mara ya mwisho nilikuja hapa kwa mambo ya maji. Si ni kweli? Katika mji wenu huu wa Limuru tumeweka pesa shilingi milioni 700.
Ya maji na sewage system ya hapa Limuru. Sawa sawa. Na mambo yale mengine yote hapa county number 1 tumepanga, tumejenga barabara kilomita 700 mpya. Tumepanga, tumejenga technical training colleges 7 mpya. Tumepanga, tumejenga, tumeongeza stima mpaka watu 520,000 people are connected to electricity in Kiambu County. Lepo, tuko pamoja. Lakini leo nauliza hawa wangwana wenye mabango waweke chini ndio tuweze kuongea na wale wananchi. Tafadhali kwa heshima, please. Please, tafadhali. Wekeni chini ndio tupate nafasi ya kuongea na kila mtu. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi watu wa Limuru. Mimi nimefika hapa hata ingawaje ni jioni ili tukubaliane. Sawa sawa. Ili tufanye nini? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tulipanga na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, serikali tukaanza 2013, tukapanga, tukajenga mabarabara, tukajenga reli, tukaunganisha stima, hata shule ya TTI tukajenga. Si ni kweli? Mwaka wa 2017 tukawaambia tunaunda serikali tena pamoja na nyinyi, na tulikuwa tumetengeneza mpango ya Big Four, na ndani ya mpango ya Big Four tulikuwa na mambo ya ajira ya hawa vijana, mpango ya housing, value addition, agro processing, manufacturing. Ilikuwa ajenda yetu ya kupatia hawa vijana ajira. Tukapanga mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Lakini bahati mbaya ule mtu ya kitendawili akatutembelea akatuletea kisirani. Unaelewana? Akatuletea mambo ya rege, akatuletea kisirani. Chama ya Jubilee ikasambaratika, ajenda yetu ya Big Four ikakwama, akatuletea rege. Naye Mungu wa mbinguni akatusaidia akasimamisha rege. Alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae, lakini Mungu wa mbinguni alisimamisha reggae. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, tafadhali, tafadhali kidogo, lazima tukubaliane jameni, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, hata ingawaje huyu jamaa alisambaratisha mpango yetu, mulisikia juzi nikiwa pale Mashujaa nilisema ile kazi hatukufanya ndani ya Big Four tayari tumepanga ili tuifanye ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu tunatimiza. Tunaelewana? Tunasema hivi, kabla ya hawa watu kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Wangoje tubadilishe uchumi ili hawa vijana tuwapangie ajira. Hawa ni vijana wetu tumewasomesha, hawa ni watoto wetu tumewalipia karo, lakini wengi wao wako na certificate, diploma na degree, lakini kwa sababu ya kukosa ajira wengi wao wameingia kwa mambo mabaya. Wengine wameingia ulevi, wengine madawa, wengine uhalifu, wengine depression, lakini sio makosa yao, ni kwa sababu tumekosa kuwapangia ajira. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Limuru, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka pesa bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira. Negro, nataka nirudie. Ngojeni. Nataka nirudie.
Nirudie kwa sababu ndio ukweli. Mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaweka katika budget yetu ya kwanza, priority number 1, bilioni 100 ya miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Limuru. Sawa sawa. Nataka munisikize jameni, kwa sababu mambo tunaongea hapa ni ya muhimu. Sawa sawa vijana, tafadhali. Mimi nasema hivi, inawezekanaje marafiki zetu ati mtu atuambie ati hawa vijana wangojee, wako na macertificate, wako na madegree, wako na madiploma, ati hawa vijana wangojee ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tutengeneze kiti ya prime minister, sijui assistant prime minister, sijui deputy prime minister, sijui vice prime minister, ya mambo ya viongozi, na hawa watoto wetu wanahangaika. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? It is foolishness. Ama namna gani, my friend? Hiyo ni ujinga bwana. Wacheni mambo ya ubinafsi, mambo ya vyeo na viongozi wacha ingoje. Kwanza tu sort out hawa vijana, tuwaokoe. Hawa ni watoto wetu, hawa ni vijana wetu. We must give first priority to this generation. Tunaelewana watu wa Limuru? Nego kana tigo. Tunakubaliana? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara wote, hakuna biashara, biashara inafanyika katika micro, medium and small enterprises. Ni kweli? Tunasema tunaweka pesa ya serikali katika micro, medium and small enterprise ili tuinue biashara ya hao watu wadogo. Hawa tuwapangie mahali watafanya biashara, tuwapangie sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali hazina maalum ya kuinua hawa wafanyabiashara. Wengi hawana security, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anawalipiza 10% per day. Wakikopa pesa wanakopa Fuliza. Fuliza wanalipiza 6% per day. Hakuna biashara inaweza kufanyika kama unakopa pesa 10% per day interest. Ndio wananchi wengi wameingizwa ndani ya CRB. Nego kana tigo. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali watu wa Limuru. Mimi niko na maswali matatu. La kwanza, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Sawa? Assistant Prime Minister, Deputy Prime Minister, sijui nini Prime Minister. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru. Watu wa Limuru, tuko pamoja? Mimi nawaambia hivi, vile nilisema juzi kule Mashujaa, ile kazi ambayo hatukutimiza ndani ya Big Four tutaunganisha na hii ya bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize watu wa Limuru, nyinyi, kwa sababu Bwana Kitendawili anasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tunamwambia angoje kwanza tubadilishe uchumi ili tupatie hawa vijana ajira kwanza, na tuweze kupatia pesa wafanyabiashara wainue biashara yao, na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ama ni aje Limuru? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ama mnasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi?
Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Bwana. Huyu bwana kitendawili awache kutusumbua. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nawaambia, nataka munisikize kwa sababu nataka muniulize next year. Mimi nawaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, priority yetu ya kwanza next year tutaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Before we do anything else, our young people must get the priority they deserve. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, si sisi wote hapa ni wazazi? Si hawa vijana sisi ndio tumewasomesha? Si tumelipa school fees? Si wako na diploma, degree, certificate? Mimi nauliza nyinyi, mtu akituambia ati hawa vijana wangoje, ati kwanza tubadilishe katiba, ati cheo ya viongozi ipatikane, si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? That is foolishness bwana. Wachana na vyeo na mamlaka kwanza. Let us sort out a crisis of unemployment first. Let us give these young people hope. Wengi wa hawa vijana, wengine wameingia madawa, wengine wameingia uhalifu, wengine wako na depression because they do not have jobs. If there is one priority we must sort out, it is the unemployment priority, and we must give these young people an opportunity to work. Nego, tunaelewana? Na hiyo maneno tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, lakini hii maneno ya sijui rege nini nini ikakuja ikatusumbua. Tunaelewana watu wa Limuru? Sasa mimi niko na swali moja. Watu wa Limuru, nawaomba, niko na swali moja. Moja peke yake. Mtanisaidia kujibu? Swali moja. One question only. Sasa mimi nauliza nyinyi. Si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tumejenga reli? Si tumejenga barabara? Si tumeunganisha stima? Si tena tumeungana watu milioni 8 tukaunda serikali tena 2017? Ni kweli ama si kweli? Tukaweka komera komera, tukaweka turaku turaku mpaka tukaunda serikali 2017. Sasa Limuru mimi nawauliza, ati yani sasa sisi watu milioni 8 tumekosa akili, tumekosa mpango, mpaka tukaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze? Kweli? Kweli? Yani ati tumeishiwa na akili mpaka tumekosa ati mmoja wetu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Sio ni madharau? Sio ni madharau? Sio ni upuzi? Sio ni matusi? Hawa watu wawache bwana. Twende. Hapana, hapana. Hatujafika hapo. Hatujaishiwa kiasi hiyo. Ama ni aje watu wa Limuru? Tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu hakuna kitu amejenga. Kama sio kubomoa reli, anabomoa chama. Kama sio kubomoa chama, anabomoa serikali. Kama sio kubomoa serikali, amebomoa Big Four. Sasa tunaleta mtu ya kubomoa ama tunataka mtu ya kujenga? Si tunataka mtu ya kujenga? Mtu hata kanisa ni shida, hatoi sadaka. Sasa sisi watu ya kwenda kanisa tutakuwa na No, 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 no. Hapana, hapana. Hawa watu wanatukosea bwana. Hawa kina Nyoro watu wanazungusha mtu ya kitendawili hapa, waambie tuko na akili. Wawache kutuletea mambo ya upuzi. Ama namna gani? Tumekubaliana watu wa Limuru? Ah, bana bana. Hatujafika hapo. Ama ni aje? Sisi ni watu tunamwamini Mungu. Munasema tuko na chama. Munasema chama ni UDA. Munasema chama ni UDA. Na munasema mpango ni bottom up. Mpango ni bottom up. Na chama ni UDA. Tumejipanga.
Wangapi wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga? Basi. Aya, aya, aya. Limuru hamjambo. Limuru hamjambo. Limuru Moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Situsalimiane hewani hivi hata ingawaje imekuwa usiku jameni. Hey. Hey. Ninaona mko chonjo sana. Watu wa Limuru, kwanza nataka niombe msamaha jameni. Wananchi ndio wamenifungia njiani, ningefika mapema mnisamehe. Lakini mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa. Wangwana wa Limuru hamjambo. Limuru moriega. Ngai no mwega. Hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mko ready, mko chonjo, mumejipanga. Kwanza wacha nichukue nafasi hii niwaombe msamaha. Poleni sana, tumechelewa. Poleni. Wananchi ndio walituzuia njiani, poleni sana. Lakini mimi nataka niwaahidi, mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa mapema. I must come back. Sawa sawa, wananchi wa Limuru, hapa lazima nirudi mchana ndio tuongee, tukubaliane. Mara ya mwisho nilikuja hapa, nilikuja mambo ya maji, kwa sababu mji wenu huu wa Limuru tulipanga tukasema tunataka mji wa Limuru ipanuke, na haiwezi kupanuka kama haina sewage na kama haina maji. Tukaweka hapa Limuru shilingi milioni 700 na watu wa Africa Development Bank ndio tuweze kupanua mambo ya Limuru. Ndivyo tunakubaliana? Sasa watu wa Limuru, si mnajua tunatembea pamoja. Mimi nataka niseme hivi, mimi nataka tukubaliane hivi eh? Haya, lazima nikuje hapa tena. Sasa nataka tukubaliane watu wa Limuru, sisi watu tuko na mpango, tumekubaliana ya kwamba lazima kwa mapenzi ya Mungu tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, si namna hiyo? Na nyinyi mnajua, nimeona kuna mtoto hapa, kuna hapa familia ya Mr. and Mrs. Daniel Kabiro ambaye anasema kuna mtoto pale Mission Hospital na wako na bili ya shilingi 200,000. Mimi nataka hiyo shilingi 200,000 mimi nitalipa saa hizi hapa. Tumalizane. Nataka mimi nataka mtu wa hiyo family akuje hapa. Ndio ni msot saa hii. Sawa sawa. Sasa watu wa Limuru. Wapi mzazi? Ndio huyu. Ndio huyu. Wewe unaitwa nani? Daniel Kabiro. Haya, shilingi 200,000 ndio hii. Usibebe juu, weka kwa mfuko wewe. Wanyang'anywa. So, mimi nataka tukubaliane hivi watu wa Limuru. Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana. Tulikubaliana ya kwamba serikali yetu ni ya kuga na gweka. Si tulikubaliana hivyo? Ndio tumejenga hapa Kiambu. Tumejenga kilomita 650 mpya ya lami. Tumeunganisha stima from 150,000 tumefika 520,000. Tumejenga shule ya teknolojia 7 mpya hapa Kiambu County kwa manufaa ya hawa vijana wa Kiambu. Neguo, saa hii tunajenga damu ya maji pale Karemenu. Tunajenga damu ya maji pale Ruiru 2 kwa sababu tunataka watu wa county number 1, county number 1 ya Kiambu wapate maji. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka tukubaliane. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ndani yake tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana kwa housing, kwa agro processing, kwa value addition, kwa manufacturing. Tulikuwa tumepangia hawa wangwana nafasi ya kazi, na tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo na tumepanga mambo ya matibabu ya universal health coverage. Lakini bahati mbaya tulitembelewa na ule mtu ya kitendawili, akatuletea kisirani, akavunja chama yetu, akaharibu serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikakwama, akatuletea mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, sijui nini prime minister. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, watu wa Limuru, tuko pamoja? Mimi nawaambia hivi, vile nilisema juzi kule Mashujaa, ile kazi ambayo hatukutimiza ndani ya Big Four tutaunganisha na hii ya bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize watu wa Limuru, nyinyi, kwa sababu bwana Kitendawili anasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tunamwambia angoje kwanza, tubadilishe uchumi ili tupatie hawa vijana ajira kwanza, na tuweze kupatia pesa wafanyabiashara wainue biashara yao, na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ama ni aje Limuru? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ama mnasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Bwana, huyu bwana Kitendawili awache kutusumbua ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nawaambia, nataka munisikize kwa sababu nataka muniulize next year. Mimi nawaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, Priority yetu ya kwanza next year, tutaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Before we do anything else, our young people must get the priority they deserve. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, si sisi wote hapa ni wazazi? Si hawa vijana sisi ndio tumewasomesha? Si tumelipa school fees? Si wako na diploma, degree, certificate? Mimi nauliza nyinyi, mtu akituambia ati hawa vijana wangoje, ati kwanza tubadilishe katiba, ati cheo ya viongozi ipatikane, si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? That is foolishness, bwana. Wachana na vyeo na mamlaka kwanza. Let us sort out a crisis of unemployment first. Let us give these young people hope. Wengi wa hawa vijana, wengine wameingia madawa, wengine wameingia uhalifu, wengine wako na depression because they do not have jobs. If there is one priority we must sort out,